Gombo Samandito, nawaahidi kwamba katika sekta ya afya tutavijenga viwanda vinavyohusiana na mambo ya afya, ikiwa ni pamoja na kutengeneza madawa na vifaa tiba hapa hapa nchini bila kutegemea sehemu nyingine. Tunakuja kwenye swala la elimu. Siku zote mnaambiwa kwamba sasa hivi elimu ni bure mpaka form 6, lakini michango ni mingi sana. Sasa mimi nawaambia kwamba chama cha CUF kikishika madaraka na Gombo Samandito akawa rais, elimu itakuwa ni bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu. Hakutakuwa na mikopo katika elimu ya vyuo vikuu. Nayasema haya yote ndugu zangu, nikiamini kabisa na ninajua fika kwamba Tanzania hatuna tatizo la pesa, hatuna tatizo la rasilimali, tuna tatizo la matumizi mabaya ya pesa, tuna tatizo la ufisadi, tuna tatizo la chama tawala kutojua kwamba kuna watu wenye uhitaji. Chama tawala sasa hivi kazi yake ni kutetea matajiri. Mmeona juzi juzi hapa wakati wa kuchangisha mchango ili kiweze kufanya kampeni, kimechangisha bilioni 86, lakini sheria ya vyama vya siasa inataka bilioni 25 kwa chama cha siasa kuweza kufanya kazi. Mtagundua kwamba Chama cha Mapinduzi kinakumbatia matajiri zaidi, hakikumbatii watu ambao wana uhitaji, watu wa hali ya chini. Sasa sisi tunasema haki za watu wa hali ya chini watazipata kupitia hizi nyanja ninazozungumza. Elimu itatolewa bure, na kwamba katika masuala ya elimu tutahakikisha tumeimarisha sana elimu ya ufundi ili watu waweze kujitegemea wenyewe pindi wanapomaliza elimu yao. Na sisi tutatengeneza utaratibu katika elimu hiyo hiyo ambao hautamlazimisha mtu anayetaka kusoma chuo kikuu au anayetaka kusoma ngazi yoyote ile ya elimu kupitia hizo hatua zingine zote ambazo zinatakiwa. Mpaka dakika hii wa Tanzania tulishaaminishwa na Chama cha Mapinduzi kwamba umeme upo wa kutosha, bwawa la Nyerere lipo na vyanzo vingine vya umeme vipo, lakini bado gharama za kuunganisha umeme ni kubwa. Chama cha CUF kinasema kwamba the moment mkinipa mimi uongozi, service line, yani kuunganisha umeme kwenye nyumba ya Mtanzania yoyote itakuwa ni bure. Wewe ukiwa umejenga nyumba yako, ukimaliza kuijenga nyumba yako, TANESCO watakuwa wameshaiona kwa amri yangu na sheria nitakazokuwa nimeziweka, na kwamba wataikimbilia kwenda kuiwekea umeme. Sasa watapata wapi pesa yao ya kugharamia nguzo zao za umeme? Zitalipwa kidogo kidogo, kama ambavyo watu wa simu anakuja anakugawia laini, anakuambia laini bure, lakini ukipata laini yako pale pale unanunua vocha na kwamba unaanza kumchangia yule. Kwa hiyo hatutaki kutengeneza dharura za namna hiyo. Kwa hiyo kuunganishwa umeme kwa Watanzania wote kutakuwa ni bure. Na katika swala hilo hilo la umeme, mjue wazi kabisa kwamba tuna rasilimali ambazo tunaweza tukatengeneza umeme zaidi. Tuna madini ya nuclear ambayo yanaweza kutengeneza umeme wa bei nafuu kuelekea kwenye kupata huduma ya umeme bure bila kulipia kitu chochote. Vivyo hivyo kwenye swala la huduma ya maji, Mwanza pamoja na ziwa kuwa hapa, lakini tuna tatizo la maji. Mimi naishi Kiseke kule, maji yanakuja mara mbili kwa wiki nyumbani kwangu Kiseke kule tunapata shida, lakini maji yana uwezo wa kupelekwa mbali sehemu nyingine na kunyweka. Sasa CUF itahakikisha haki ya watu kupata maji salama, inaishughulikia na kuhakikisha kwamba watu wanayapata. Vyanzo vyetu ya maji vya Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria, mito mikubwa kama mito Rufiji, mto Rufiji, mto Ruvuma, yote hii itatumika kuhakikisha Watanzania wanapata maji ya kunywa safi na salama. Kwa sababu nchi na dunia kwa sasa zinaendelea na utaratibu mzuri wa kisasa wa teknolojia ya kidijitali, tunategemea na Tanzania nayo tuiendeshe kidijitali zaidi. Mtakuwa mmeshaona sasa hivi watu mlio wengi hamuhitaji kwenda benki ili kukamilisha baadhi ya miamala yenu, mnakamilisha kwa kutumia simu na mambo mengine kama hayo. Kama chama cha CUF tunategemea kwamba tukishika madaraka tuwe na satellite yetu kama Tanzania, tuwe na satellite yetu ambayo itatuwezesha kuhakikisha huduma za kidijitali zinakuwa huru na zinakuwa bure. Kwa mfano, sehemu kama Mwanza hii tutaweka minara ambayo itatoa kile kitu kinaitwa Wi-Fi kwa kila mtu kuweza kuaccess internet, kupata huduma za internet bure, ili aweze kupata huduma za bure ambazo leo hii zinatolewa kwa gharama kubwa kwa njia ya mtandao.
Wote tunajua hapa, ukipotelewa na kitu ukaenda polisi watakwambia nenda kajisajili kule, alafu ukajisajili mtandaoni, fanya kitu kama hiki. Unataka kulipia hati yako, utapewa control number ili ulipie. Sasa hayo yote yanakugharimu pesa wewe mwananchi, na sisi tunataka kukuhudumia wewe. Sasa kwa hiyo tunachokitaka hapa ni kwamba tuweke huo utaratibu, minara iwepo mijini na sehemu za vijiji, ili watu waweze kupata huduma hiyo bure, waweze kuhudumiwa vizuri na serikali yao. Huduma hizo zisiwe za kuhangaika hangaika. Na yasema haya mniamini, najua kwamba serikali ya Tanzania ina pesa nyingi. Mimi nimekuwa mtumishi wa serikali muda mrefu, najua pesa ya Tanzania ilipo. Watu msio na wasiwasi wa kusema mbona huyu anasema bure kila kitu, bure kila kitu. Najua kwamba uwezo huo Tanzania inao, ila kwa uwezo huo huo Tanzania haiwezi kufanya ikiwa chini ya CCM kwa sababu ya ufisadi wao. Mwanza hii na sehemu kubwa Tanzania, barabara nyingi zimejengwa, hasa katika awamu ya tano zimejengwa vizuri sana, lakini sasa hivi barabara karibia zote zinabomolewa kutengenezwa upya, hazijakaa vizuri. Mimi kama kiongozi wenu, mkinipa ridhaa, nitahakikisha kwamba barabara zetu tunazozitengeneza zinakuwa za kiwango ambacho haziwezi kuwa zinaharibika haribika ovyo ovyo, na kwamba tutahakikisha kwamba kila mkoa umeunganishwa kwa barabara ya lami katika kipindi chetu cha utawala kama uongozi wa CUF, na tutahakikisha kwamba wilaya zote zimeunganishwa kwa barabara za lami. Kuna mipango ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unaenda vizuri kwa kutumia usafirishaji, kwa mfano kwa njia ya reli. Sasa hivi standard gauge hii hapa ilitegemewa kuwa imeshakamilika sasa hivi, lakini bado mpaka sasa hivi haijakamilika. Lakini yote haya ni kwa sababu ya ufisadi unaoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndio maana hata reli haikamiliki. Sisi tunasema tutajenga hii reli kuikamilisha haraka iwezekanavyo. Hiyo hata reli ya Tazara nayo tutaiboresha zaidi iende kwenye standard gauge, iwe inatumia umeme na kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakwenda kwa haraka zaidi. Wafanyabiashara wengi Tanzania nzima wamekuwa wakilalamika kwamba kodi ni nyingi sana, wanashindwa hata kufanya namna yoyote kwamba walipeje. Sasa Chama cha Wananchi CUF tunasema kwamba tutafanya utaratibu wa kufanya kodi zote kuziunganisha ziwe kodi moja tu. Mtu unalipa kodi moja tu kwa mwaka, ukishamaliza kulipa umemaliza. Endelea kufanya biashara zako mpaka mwaka uishe, halafu tena tutakuja tukuangalie wakati mwingine. Na utaratibu huu tutautumia na kuboresha uliopo kwa sasa hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna hiki kitambulisho cha NIDA kilichopo ambacho kimeunganisha simu zetu, kimeunganisha makampuni yetu, kimeunganisha mambo mengi sana. Sasa kitambulisho hiki hiki tutakitengenezea utaratibu ili kila Mtanzania alipe kodi inayostahili tu, kwa sababu mapato yake tutakuwa tunayafahamu, atakuwa analipa kodi inayostahili. Sio utaratibu wa sasa hivi ambao ni wa kifisadi wa TRA kusamehe watu kulipa kodi na hasa matajiri na kufanya watu wengine walipe kodi ambao hawastahili, na kodi yenyewe inayolipwa haikusanywi ipasavyo kwa sababu ya rushwa kubwa inayoendelea katika sekta hiyo.